Katika roho Mungu akanichukua akaniingiza kwenye pango, kanionyesha kwanza, alinionyesha pango. Pango lile lilikuwa ni kubwa refu sana, na ndani ya lile pango nilisikia sauti za watu zikilia, zikilia ni kama mafisi fulani wanaonung'unika. Usikii sawa sawa mpaka usikilize vizuri ndio unaweza ukasikia. Sasa nikatamani nisikie watu ambao labda wanatamka wanasema nakufa, naumia, lakini sikusikia ile sauti. Na nilipojaribu kusogea, Mungu akaniambia ingia. Ilikuwa ni kubwa, linatisha, refu. Alafu kisha niliposogea nikaona kuna moshi unatoka. Na ule moshi ulikuwa ni kama moshi wa moto ulikuwa unawaka sana, yani ulikuwa kama unachoma hivi kwa mbali, ule moshi wenyewe kama unachoma kwa mbali. Alafu nilipofungua macho nikaona kuna wanyama wakali kule ndani wenye meno ya ajabu, macho ya ajabu. Alafu nikaona na wadudu wakali wenye sura kama za nyoka, sio kama za nyoka, lakini miguu yao kama miguu ya kenge. Lakini nikaona wanyama wale walikuwa wanawaparula wale watu, lakini wale watu wakawa hawafi. Baadaye nikaona wanazidi kuisha, wanakonda, sura zao zinabadilika. Mungu akazidi kunisogeza katika lile pango. Sasa nikawa nawahurumia, nikanyosha mkono wangu wa kushoto. Niliponyosha mkono wa kushoto nikaona mkono umenenepa, umekuwa mkubwa, ukawa mkubwa sana, vidole vikawa vikubwa kuliko mkono wangu kipande hiki hapa. Na vile vidole vikawa vikubwa, kidole hiki, kidole gumba kilikuja kikakimbiliwa na watu zaidi ya 50 wakashika kile kidole. Alafu wakawa wananing'inia mkono ukiwa kule. Alafu hii kingine pia kikakimbiliwa na wengine. Nikaona watu wengi wamekuja, lakini wana sura ambazo zimechoka, wamekonda, na sura zao yani ni kama zilikuwa tabuni kwa muda mrefu. Ni kama watu ambao walikuwa wanapigwa, wana michirizi usoni ya kama makovu makovu, lakini wamepigika kweli kweli. Na baadaye nikaona namna hiyo sasa wamekimbilia kila kundi la watu wameshika vidole vyangu. Sisikii kuchoka, lakini imebeba watu wengi. Sasa nikawa najaribu kuvuta hivi kutoka kwenye pango. Nilipovuta hivi kama najaribu, nikaona hey, nimewavuta wote, alafu wakaja nchi kavu. Walipofika nchi kavu, nikaona kuna kitambaa kama nguo kubwa nyeupe ikawa inashuka, ikashuka, alafu ikawafunika wale watu. Nyeupe sana inang'aa, ikawafunika wale watu. Ilipowafunika wale watu, alafu ghafla wale watu walipokuja kutoka hivi kwenye ile nguo, kila mtu akawa amevaa vazi jeupe zuri, kama mwanamke alivaa kama shela fulani inang'aa, kama mwanaume alivaa suti kama inang'aa. Alafu wakawa wanatembea wanafurahi, wanatembea wanafurahi, wanapunga mkono, wananipungia mkono, alafu wakaingia kwenye magari mapya mazuri sana. Wakaingia kwenye magari mapya mazuri sana, alafu wakaanza kuendesha, wanafurahi, wananipungia mkono. Nikadhani labda ni maono ya mbinguni. Nikawaza, Mungu, huku ni mbinguni, lakini sasa mbinguni hawa ndio walikuwa jahannam, lakini jahannam na ufahamu kama nabii. Mtu akitoka jahannam moja kwa moja anakwenda ziwa la, akitoka ziwa la moto anapelekwa jahannam moja kwa moja. Hili ni ziwa la moto ni nini? Kwa sababu hakuna neema tena ya kwenye raha. Mtu anapokuwa mbinguni au anapokuwa jahannam ya moto, yani hakuna kutolewa jahannam alafu uingie kwenye raha. Hii ni wapi? Nikawa napata shida, najiuliza ni nini hii. Baadaye wakati najiuliza hivyo, Mungu akanichochea katika roho tena, akanichochea katika roho tena, Mungu akanipeleka mahali pengine. Nikaona mti mkubwa. Ule mti mkubwa nikawaambia watu asubuhi, ulikuwa ni mkubwa, ni kama mbuyu, lakini mkubwa sana kuliko mbuyu. Yani sehemu yake ilikuwa ni kama kipande hiki hapa cha kanisa, kipande hiki hapo iko chote, kukati hapo walipoanzia kwenda kule, kipande chote iko limti hilo, yani likubwa. Nikasema wow, what is this I'm seeing here? Naona nini hapa? Sasa nikasogea ule mti, niliposogea karibu na utazama vizuri na uchunguza, ni mkubwa sana. Alafu nikaanza kusikia tena sauti ndani ya ule mti, sauti kama zile zile za wapi? Za kwenye pango kule. Nikamwambia Mungu, nasikia nini? Mbona nataka kuteseka profeti wako hapa? Nasikia nini? Akaniambia sogea tena karibu, sogea tena karibu mwanangu. Nikasogea, nikasikia sauti za watu sasa wanalia, nasikia wanasema nisaidie, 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 tusaidie. Wanalia, wanalia, wanalia. Sasa wakati naangalia Sijui, hiyo haikuwa sauti, ila nikaunyosha mkono wangu wa kulia sasa kuelekea katika ule mti. Niliponyosha mkono kuelekea katika ule mti, mkono wangu wa kulia, ule mti ukapasuka pale katikati. Ulipopasuka katikati, kukatokea kama mlango hivyo, ukatokea kama mlango. Ulipotokea kama mlango, Mungu akaniambia ingia humu ndani. Niliposogea kwenye mlango nikaona moshi tena kama ule wa kwanza kwenye lile pango. Ule moshi ukawa unanisogelea sasa. Nikasema sasa nitaona kweli namna hii na moshi mzito hivi? Nilikuwa na experience ya moshi wa kwanza. Nikasema hauwezi kunichoma huu. Nikasogea na kweli sikusikia kama nachomeka na ule moshi au naungua na ule moshi. Na niliposogea, nilipotupa macho hivi, nikaona tena kundi la watu wengi sana. Wengi wako wanalalamika, wanalia, wanasukumana, wanatamani kutoka. Nikasema Mungu, na hawa nao niwasaidie au nafanyaje? Sasa nikanyosha mkono wangu wa kulia, na wenyewe tena ukawa mnene kama wa kwanza, vidole vikawa vikubwa kama vya kwanza. Alafu wale walipouona wakaukimbilia ule mkono, sio tena kushia kwenye vidole, walijaa kwenye vidole, wengine wakapanda mpaka karibu na kwenye bega. Alafu nikafanya haraka sasa kwa sababu nina uzoefu, nikatupa tena hivi. Nikaona wakatupa wengi. Mungu akaniambia tupa mara saba. Mungu akaniambia tupa mara saba. Nikatupa mara ya kwanza, nikashusha tena. Wakaja wengine nikatupa tena, nikashusha, kwa hiyo nikafanya mara saba, nikataka kufanya mara ya nane, Mungu akanizuia. Aliponizuia akaniambia utabaki wewe huko. No, usicheke. It was not easy. Nikamwambia kubaki tena huko inakuwaje? Utabaki wewe huko. Nika stop. Sasa nikawa nawageukia wale ambao nimewatoa kule. Nilipogeuka hivi nikaona wale hivyo hivyo, likaja vazi jeupe, linguo likubwa likawafunika wengi sana. Lilipowafunika wengi sana namna hii, alafu nikaona mara wakaja walivyoinuka hivi, kila mmoja ana vazi jeupe, anang'aa. Huyu alivaa suti inang'aa, huyu alivaa kama shela gauni inang'aa. Alafu wale sasa wakawa wanaingia katika nyumba mpya nzuri. Katika nyumba mpya nzuri nikaona wanaingia kwenye nyumba mpya nzuri, wanaingia, alafu wanipungia mkono, wanafurahi. Mungu akaniambia nataka ukawakomboe watu hawa. Akaniambia ukawakomboe watu hawa. Kuna watu wamefichwa wengi huko ndani. Kuna watu wengi wamefichwa, kuna watoto wamepotea, kuna ndugu wamepotea, na watu wanadhani kwamba wamepotea hawataonekana tena. Akaniambia nataka ukawakomboe. Mkono wako ni mkono wangu, mikono yako ni mikono yangu. Nataka niitumie hiyo mikono yako na sauti yako kuwakomboa hawa watu. Bwana akaniambia hii si Tanzania, ni dunia nzima. Ni dunia nzima. Kwa hiyo popote ambapo wananisikia na kunitazama saizi, wako Kongo, wako Marekani, wako South Africa, wako Uingereza, wako popote pale, ninatangaza wakati umefika kutoka Tanzania. Kuna roho ya ukombozi ya watu wote waliopotea vibaya, waliokufa vibaya, wanaenda kurudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Wanaenda kuonekana tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haya ndiyo maono Mungu aliyonipa. Asubuhi nikawaambia wende ikawa leo tu ikaisha, leo tu ikaisha. Lakini sasa nimechelewa kutoka. Bwana alikuwa amenikamata. Alinikamata, nilikuwa kama mlevi. Nilikaa tu namna hii, yani usingizi siuelewi, ni usingizi. Nafikiri mama angeweza kuambia vizuri zaidi. Sielewi, sielewi. Sielewi sasa niko, yani nipo namna hii, yani sielewi. Mungu akaanza kuniambia naongea na wewe. Mtu akikwambia nimesikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu sio mchezo. Sauti ya Mungu inapokuja, unapoisikia viungo vyako vinakosa nguvu. Roho inakuwa kama haipo. Kwa hiyo sio mimi nilipenda kuchelewa kufika, hapana. Nilipenda ni why nifanye maombezi, komboa, kwa sababu Mungu ashaniambia basi ondoka. Lakini no, kulikuwa na maelekezo. Mungu akaniambia nakupa maagizo. Sema kama nilivyokutuma. Nimekuamini wewe katika kazi yangu hii wakati huu. Usiangalie nyuma wala kushoto. Kaokoe watu ambao nimewaumba mimi mwenyewe, na sio mtu yoyote na sio dini yoyote. Bwana akaniambia usikatishe operation mpaka nitakapokuambia. Usikatishe operation mpaka nitakapokuambia.
Ulikuja mkono saizi, ulikuja mkono mmoja ukanipiga kwenye sikio, ukaniambia sikia sawasawa maelekezo yangu na uyatekeleze kama inavyokuambia. Aliponipiga namna hii, Bwana akaniambia haraka sasa soma kitabu cha Isaya sura ile ya 42 mstari wa juu wa 16 18. Nikasema Mungu, kuna kitu gani hapa? Nikafungua haraka, nikaacha andiko la chini ambalo nilikuwa nimepanga kama kukwambia, nikaifungua hiyo Isaya, ikawa inasema hivi, Isaya 42 mstari wa 18 pale anasema hivi, 42 18 16, 42 16, nitawaleta vipofu kwa njia wasiyoijua, katika mapito wasiyoyajua nitawaongoza, nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Watarudishwa nyuma, wataaibishwa sana, hao wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndiyo miungu yetu. 18, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Ila nani? Mtumishi wangu. Watumishi wangapi vipofu leo? Wanaona lakini hawaoni. Na prophet anapokuwa ameonyeshwa na Bwana jambo, wao wanalipinga. Sio wao, ni upofu wa rohoni uliopo. Ananiambia, ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumae? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Ikaishia hapo. Ikaishia hapo. Akaniambia, nasema na wewe, kuna vipofu wengi huko, nimekuamini wewe. Mungu ananiambia. Akaniambia nimekuamini wewe. Baada ya kusoma ile andiko nikaanza kutetemeka mwenyewe. Akaniambia ninakutuma wewe, ziba masikio ya kibinadamu, fumba macho ya kibinadamu, niangalie mimi ili watu wangu waweze kukombolewa. Bwana akaniambia kuna vipofu wengi nje, kuna watumishi wengi vipofu nje, wamekwisha. Wengine viziwi, hawaoni tena ya rohoni, hawasikii tena ya rohoni. Na Mungu anapozungumza kwa faida ya watu, wao wanakuwa hawapo, wamegeukia vitu vingine, mambo mengine. Bwana akaniambia komboa nchi hii, komboa dunia hii, ninakuamini Nicolaus mwanangu, nenda kafanye kazi. Nilipigwa na kiganja chake Bwana kwenye sikio leo, nisikizishwe sawasawa message. Ananiambia usikatishe operation mpaka nimekwambia. Aliniambia Bwana, akaniambia nimekuamini kwa sababu lolote nalokuambia uangalie watu wanafanya. Nilikwambia habari ya kisima ukafanya. Nilikwambia habari ya bango la upako ukafanya. Nilikwambia habari ya mafuta ya baraka na uponyaji ukafanya. Nilikwambia habari ya maji ya ubavuni wa mwanangu Yesu Kristo ukafanya. Nilikwambia jenga mlima maombi ukafanya. Nilikwambia nijengee kanisa kubwa la ghorofa ukafanya. Wewe ni mwaminifu, ninakuamini. Ninaongea kile ambacho Bwana amenithibitishia tena saizi. Achana maono ya wiki mbili ambayo nilikuwa nayakataa. Nilikataa kufanya. Nikwambie, huwa nilihisi kwamba hii mbona misukule kama imeeleweka huko sana, mbona kama imezungumzwa sana, mbona kama nilikataa. Lakini Bwana akaniambia no, this is quite difference. Simama kakomboe watu. Kwa hiyo nasimama hapa, ninataka nikwambie wakati wako umefika. Tunaenda kufanya kitu ambacho dunia yako itaelewa. Utajua wapi ulipo, umetoka wapi, mambo yako yanaenda kuwa sawa sawa. Mme wako amepotea, lazima arejee tena. Mkeo kapotea, lazima arejee tena. Mtoto wako kapotea, lazima arejee tena. Sema amen.
Huwa ni mbishi sana mimi. Napendaga mafunuo yangu nikifanya, yani kama watu wakopi kwangu. Napendaga mimi hapa Prophet Nicolaus. Lakini Bwana aliponionyesha kwa habari ya mikono yangu mwenyewe, kulia na kushoto, na akanipa message hii leo, akanipiga kwenye sikio, nikasema no, nasimama kama ninavyosimama. Sasa nisikilize. Huko mahali hapa, fanya kana kwamba hujawahi kusikia mahali popote ujumbe kama huu. Fanya kana kwamba hamjawahi kuomba mahali popote ujumbe kama huu. Alafu nisikilize kile ambacho Mungu ananiambia. Sikiliza anachoniambia Mungu. Ninazindua leo hii ibada rasmi ambayo ndani yake kwenye hayo machuma atakayonipa Bwana, lazima tutakuwa pia tunapita kwenye kisima. Tutakuwa tunapita pia kwenye kisima. Sema amina. Usiniharakishe na ushuhuda leo, sitaki kwanza, nataka kwanza ushuhuda utakao kuja wiki ijayo, mzito zaidi. Misukule ni nini? Misukule ni nini? Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Wakati nataka nikuelezee maana yake, tumalizie kitabu cha Isaya ambayo nimeona hapo, mstari wa 18 mpaka mstari hiyo 16 mpaka 22. Anasema 21, Bwana akapendezwa kwa ajili ya hali yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. 23, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Wakati wako ujao ni mzuri sana ukinisikiliza. Nasema wakati wako ujao ni mzuri sana ukinisikiliza. Sasa anasema watu hawa wamenaswa, wamekuwa mawindo, wako kwenye mashimo, wametekwa, na wala hakuna hata mmoja asemaye rudisha. Na atakayesema hivyo kwa upako wa Bwana, wakati watu wenyewe watumishi ni vipofu, wakati watumishi wenyewe hawasikii, ni viziwi, na wengine wameshakuwa bubu, hata kukemea hawawezi tena. Asante Yesu Kristo. Sasa misukule ni watu, tafsiri ya kwanza ni watu waliosadikiwa au waliosadikika kwenye jamii zao kwamba wamekufa na tena wamezikwa, lakini katika ulimwengu wa roho bado wanaishi. Bado wanaishi. Wanaishi, na wakati mwingine wanaweza kuzungumza na familia zao au wakajitokeza kwa ghafla wakatoweka. Misukule inatokea tokeaje kuwa misukule? Sema toboa prophet. Sema tena toboa prophet. Sema tusaidie prophet. Na wasaidia kwa sababu kuna wengine mmepoteza watoto wenu, nataka mkawaone hata kama imepita miaka mingi. Kuna wengine mmepoteza waume zenu, wapenzi wenu, baba zenu, mama zenu, nataka mkawaone. Kuna wengine mko hapa, nitafafanua mbele jinsi ambavyo akili zimefungwa ndani ya familia. Yaani hamna kazi ambayo mnaifanya ya maana. Yaani mnahangaika lakini hampati chochote. Mnatembea kama watu wa maana, kumbe sio wa maana.
Nisikilize. Misukule inapatikanaje? Anayeifanya misukule iwepo ni mchawi. Nani? Mchawi. Na unajua nimeshawahi kuendesha operation ya komesha mchawi na uchawi miaka ya nyuma. Kwa wale wa nyuma wanafahamu, wanajua ilikuwaje. Mambo ya kutapika watu viwembe na nini, ilikuwa tumetoka kwenye hizo operation na movement za kina Rehema. Sasa mchawi ndiye anaye sababisha misukule. Anaipatapataje? Anaifanyaje hii misukule? Mchawi anawasiliana na jini. Jini, majini yako mengi, lakini kila majini ana kazi, au pepo wachafu au mashetani. Majini, pepo wachafu, ukisoma kwenye Biblia ni kazi yao moja, au mashetani. Akiitwa shetani ni mmoja, akiitwa mashetani ujue ni pepo wachafu. Kwa hiyo yuko jini anayeshughulika na kutoa roho. Amen. Sasa atoi roho kwa maana ya kuua mtu moja kwa moja, hapana, kwa sababu hawana mamlaka ya kuua roho. Wanajua na wenyewe pepo wachafu wanasubiri hukumu. Wanajua na wenyewe wanasubiri hukumu ya mwisho ya Yesu ya kutupwa katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo na wachawi pia wanafahamu hilo, kwa hiyo hawaui roho. Sasa huyu mchawi anaongea na huyu jini, na ili jini linampa chupa maalum, chupa maalum, ile chupa na dawa maalum ya kuzimu. Alafu anaenda kwa mtu anayemtaka, labda ni Mwamtumu au labda ni Hamisi au ni Neema au ni Joni. Anaenda usiku, na majira yao huwa nimewafundisha maombi ya usiku wa manane. Nishawahi kuambia habari ya kuamka usiku wa manane na kuomba. Nishawahi kuambia habari ya kuamka kuanzia saa 6 ya usiku mpaka saa 10 alfajiri. Ni muda mzuri wa kuomba na kubadilisha historia ya maisha yako. Na maandiko yanasema usiku huongoza mchana. Mambo yote yanayowashinda wanadamu huwa yanaanzia kufanyika vita yake usiku wa manane. Kwa hiyo kuanzia majira ya saa 8 na saa 9 ndio kipindi ambacho huyu mchawi akiongozwa na jini amepewa zile zana, anakwenda kwa anayemtaka, kama ni mdada huyu au ni mkaka huyu au ni mama huyu. Akienda katika nyumba ambayo anajua naiendea, atakuwa ameshapaka dawa zake za kichawi. Alafu hataingia moja kwa moja, ataingia kinyume nyume. Ataingia kinyume nyume. Ataenda kinyume nyume aidha katika pembe au katika mlango, alafu anaingia. Lakini kama ni kwenye mlango, kama anataka kumalizia nje kwenye mlango, anatumia mwanya wa kwenye funguo. Funguo inapopita pale kwenye kufuli, kwenye kitasa kunakuwa na kamwanya kale ambacho funguo inaingia, alafu anafungua pale. Pale anafanya nini? Anakuwa ameshika chupa. Sikia vizuri, sema Bwana ongea na mimi. Sema tena, nifunulie e Bwana, nijue siri za adui, niweze kumpiga sawa sawa. Unajua Yesu alikutana na mapepo akayauliza, jina lako nani? Wakasema jina langu ni Jeshi, kwa sababu tumekaa kwa wengi sana. Katika kufahamu siri ya adui yako ni jambo la kiroho. Mwalimu Nyerere kwenye taifa hili aliweza kumpiga Idi Amin vizuri kwa sababu alikuwa anajua. Alikuwa anajua ndani nje yake, alijua uwezo wake ukoje. Aliposema uwezo tunao, nia inayo tunayo na sababu tunayo ya kumpiga Idi Amin, alikuwa ameshamstadi vizuri, anajua wapi mahali pa kumshughulikia. Alikuwa anajua uwezo wa silaha zake, akaonyesha na za kwake, akajua uwezo nyinao. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo kujua adui yako udhaifu wake uko wapi na kupambana naye ni faida kwako. Kwa hiyo nisikilize vizuri sana. Sasa akifika pale ameshika ile chupa kwenye ile funguo, kwenye tundu la funguo, kuna maneno ananuiza akiwa anataja jina la mtu mhusika, kama ni la kwako au kama lolote. Anataka kufanya akili zako zipumbae, Za wanao zipumbae akili zao, msipate kazi. Anataka wakati mwingine msizae, muwe hovyo hovyo, au anataka sasa achukue, na kama anataka achukue roho yako ni tofauti. Anafanya hivi, anachukua ile chupa alafu ananuiza maneno kwenye ule mlango pale kwenye tundu la funguo, wakati uko ndani kule. Anaponuiza maneno usiku ule saa 8 saa 9, roho yako inatoka. Roho yako inatoka. Kama umeshawahi kuota ndoto, wakati mwingine unapaa juu alafu mara unaachiwa unaanguka, ni utendaji huo. Kama umeshawahi kuota ndoto uko umekufa kabisa na unaona watu wanapita wanakuaga, au uko kwenye jokofu, kwenye uko mochwari, kwenye friji zao zile, kwenye yale ya kufanya mwili usioze kule mochwari, uko kule unajiona uko kule, au unaoshwa, ujue wakati uko kwenye ndoto tu, ukiamka unaanza kustuka, ujue tayari wako kazini, tayari walishatoa ndani yako roho wakakuachia mwili. Sasa inapoitwa ile roho inatoka, drrrr, inatoka, alafu anakuja anainuiza, inaingia kwenye chupa. Ikiingia kwenye chupa anafunga chupa, anafunga chupa, anafunga. Kwa nini Mungu amenamia? Tumevunja vyupa vingi hapa mnafahamu, tumevunja vyungu vingi hapa mnafahamu, lakini hii sasa nakupa experience ya wazi, nakupa uzoefu wa wazi. Akifunga ile chupa anachukua, anapaa, anaondoka, ameshaipata. Akishaipata akiondoka, nisikilize, akiondoka anakwenda anaingiza ndani ya chungu kingine, anaweka ndani ya chungu, alafu anaweka na dawa chafu za kichawi, anafunika. Akishafunika, ukiamka asubuhi unakuwa umechoka choka. Look there. Kazi ipo leo. Sikiliza sasa, akiweka kwenye chungu kile chupa amefukia, amefunika pale juu, tayari wewe unapoamka unaanza kusikia uchovu wa mwili. Mwili wako unakuwa umechoka choka, viungo vinaanza kuuma, vinaanza kuuma. Unaweza kwenda hospitalini kupimwa, wakakuta pressure iko sawa, malaria hauna, sukari hamna, kila kitu kiko sawa. Watakwambia kapumzike, mbona hauumwi? Lakini unafanya nini? Unaumwa. Au wanaweza wakapima wakakwambia huna ugonjwa wowote, ila ka pressure kadogo kameshuka, au una malaria moja au mbili, lakini maumivu unayoyasikia ni makali. Kwa hiyo baada ya hapo mwendelezo wa maumivu na magonjwa unaendelea. Utasikia wakati mwingine kama figo zinauma huku kulia kushoto, utasikia moyo unaenda mbio, ni kama mtu anataka kunyofoa moyo wako. Unaweza ukawa unasikia wakati mwingine kama kichwa kinauma, kama kipanda uso kinapasua hapa mbele. Unaweza ukasikia wakati mwingine kama mgongo unapasua, au kiuno chako kimekaza, hata kutembea uwezi. Unaweza ukasikia chini ya kitovu maumivu ni makali, hata kama sio siku ya hedhi, na ikiwa siku ya hedhi ndio yanazidi. Sasa baada ya hapo utaendelea hivyo. Baadaye kwa yule ambaye anakwenda kuwa msukule, aidha ndani ya siku 3 au 7, hakai muda mrefu anakufa. Anaweza akafa kiajabu ajabu kabisa, anakufa katika mwili kabisa. Amekufa, kilio kinaanza, amekufa, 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 amekufa. Na mazishi yanaandaliwa. Mazishi yanafanya nini? Yanaandaliwa. Anachukuliwa mtu, wanakwenda kama ndio hivyo viongozi anaowalalamikia Mungu hapo wa kidini, ambao ni vipofu, hawana macho, hawasikii, ni viziwi, ndio wanabeba kabisa, wanaenda kuzika na sala nyingi. Wanazika, wanafukia. Wakishafukia, yule kule amerelax, ametulia tu, ametulia tu, ni mwili mmefukia kabisa. Achana propaganda, sijui yeye amezika mgomba, sijui amezika nini, achana, ndio nakufunulia upate kuelewa. Wamezika mgomba, sijui wamezika mti, achana nayo, nisikize upate kuelewa. Sasa baada ya hapo, wakishazika, yule mchawi anawasiliana na yule jini.
Kule wameshafukia, wanafanya mawasiliano na jini. Lile jini linamwambia muda wa kwenda makaburini. Watu wametawanyika, wengine wameweka msiba majumbani au makazi, wanakwenda usiku ule ule saa 8 saa 9 makaburini. Wakifika makaburini, kazi inayofanyika pale, jini anasimama kichwani na yule mchawi anasimama kwenye miguu. Sema toboa prophet. Sema tena toboa chief prophet. Wanaposimama pale, kunakuwa na fimbo anaipiga huku ananuiza, akipiga na dawa zake chafu kamwaga, anatoka kule ndani. Yule mtu anatoka kule ndani, anatoka anapanda juu. Akipanda juu anatoka kabisa, yani udongo unamwachia, hata kama walikuwa wameweka jeneza la mpingo, anatoka kule na linafunuka lenyewe, anapanda juu. Akipanda juu tayari wanamtoa kila kitu. Wakishamtoa wanamwambia twende kaburi, nafunga tena kama kawaida, nafunga kama kawaida. Alafu anasema twende sasa. Wakitoka hapo yule mtu sasa hapo ameshakuwa msukule, lakini anakuwa anamuuliza kupima ufahamu wake. Unaitwa nani? Anasema mimi naitwa Neema, au mimi naitwa John. Unaishi wapi? Naishi maeneo fulani. Anaongea kabisa vizuri kabisa. Sasa anataka kwenda kupima uelewa wake kwa ndugu zake ukoje, lakini tayari wameshamzongoa akili. Kwa hiyo anafika mpaka pale kwa ndugu zake, anatembea, anakuta kabisa wamekaa, wanaendesha msiba, wamekaa kimazingira msiba, wanaongea. Anafika mpaka pale, wanaanza kutembea, wanatembea. Anasema okay, unamfahamu huyo? Wanaona na wao wenyewe, lakini ndugu hawajui kwamba mwenzetu yuko hapa tuliyemzika. Huyo ni nani? Anasema huyo ni mke wangu. Okay. Huyo nani? Huyo hapo, huyo ni baba yangu mzazi. Okay. Huyo hapo, huyo ni mwanangu. Okay. Na huyo hapo, huyo ni mwanangu pia wa kike. Okay. Na huyo hapa, huyo ni jirani yangu. Okay. Sawa, mpaka hapo anajua kumbe akili zipo, anatambua hawa. Alafu baada ya hapo anamchukua. Akishamchukua sasa anaondoka naye. Akishaondoka naye sasa wanakwenda kumvuruga akili. Wanakwenda kumvuruga, wanamlisha dawa za kuzimu ambayo ni maji yaliyochanganyika na maji ya maiti. Wewe prophet anakupatia maji ya ubavuni mwa Yesu ya kusaidia, unayakataa. Eti kiongozi kipofu wa kidini ambaye Mungu anamlalamikia hapa anakuzuia usinywe, unakataa. You are dying, unakufa mwenyewe. Wewe unafikiri viongozi wa dini wote wana akili za kiroho, wana macho ya rohoni? Waulize wana mlima gani wa maombi wa kumsikia Mungu anawaambia. Waulize saa ngapi wanatulia mbele za Mungu, Mungu anawapatia ufunuo wa siri wa mambo kama haya. Kwa hiyo baada ya hapo wanamnywesha dawa ambazo zimechanganyika na maji ya maiti, na maji ya maiti anakunywa. Nyingine anamwagiwa, akimwagiwa kichwani tayari akili inaama. Akili ikishaama, ukimuuliza chochote kile haelewi. Ukimsemesha anaweza sikujibu. Anakuwa anabaki sasa kama zezeta tu, anaweza kukuangalia kila siku tambue ni nani. Sasa hapo ndo anawekwa, kama ni ndani, kama ni kwenye biashara, kwenye duka, kama ni kwenye linakaa tu. Fahamu zake kama fahamu zake zinakuwa tayari zimeshafichwa, roho yake imehifadhiwa mahali. Kwa hiyo liko ni kama ligogo linalojiendea tu, halijielewi, alifanyi chochote likafa, yani lipo lipo tu. Lakini huyu ni msukule aliyeko amefichwa, na yule ambaye akili zake sasa ndo zimechukuliwa ili tu kumkomesha mmiliki, kumkomesha mzazi, kumkomesha mume au baba au mama. Yeye ndo unakuta sasa anakuwa amezongelewa ufahamu. Unaambiwa kwamba huyu bwana alikuwa na akili sana, darasani alikuwa namba 1 kuanzia nursery mpaka university. Degree yake ya kwanza alipata distinction, ya pili hivyo hivyo, kwa maana ya masters, mpaka anafanya PhD. Yani huyu bwana ni hatari. Lakini sasa hatuelewi elewi, yani amekuwa ni mtu wa hovyo.
Wa hovyo. Yani hata kama akipanga mipango yake ya mafanikio haiendi. Yani alichokisomea hatuoni kama kina manufaa kwake. Amekuwa ni mtu mlevi mlevi tu. Yani amekuwa ni mtu wa matusi matusi, ni mtu wa hovyo hovyo. Yani hamna anachokifanya kinafanikiwa. Akili zake akitembea ni kana kwamba mtu anayejielewa lakini hajielewi. Akiongea kama yuko sawa sawa lakini hayuko sawa sawa. Lolote analofanya kama ni biashara, biashara haziendi. Kwa jina la Yesu leo narejesha kila kitu kwako. Narejesha kila kitu kwako leo. Popote popote walipo adui zako leo napiga moto, lazima waachie maisha yako. Lazima warejeshe maisha yako. Sasa hapa Bwana anasema hivi. Isaya, naisoma tena yale aliyoniambia. Anasema hivi Bwana. Isaya 42 nasoma tena kuanzia 16. Alafu nitakwenda mpaka 18, mpaka 20, alafu nitasoma 22. Nisikilize kwa makini. Nitawaleta vipofu kwa njia wasiyoijua. Mimi nasema na waje vipofu. Katika mapito wasiyoyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopomoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Watarudishwa nyuma, wataaibishwa sana hao wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndinyi miungu yetu. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu? Nimtumainie, nimtumae? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Anaona mambo mengi lakini hayatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Sasa angalia 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sasa ninarudi katika msingi wa maono aliyonionyesha Bwana. Wakati Mungu anautumia mkono wangu kwenye lile pango refu, mkono ulionenepeshwa, vidole vikawa vinene, alafu watu wengi kidole kimoja wanang'ang'ania, watu zaidi ya 50 na wengine 50 tena. Nikikamata nikivuta hivi na watoa nje, wanakuja nchi kavu. Alafu wakifika nchi kavu, vazi kutoka juu jeupe linawafunika. Likishawafunika, wakitutumua kwenye lile vazi, wanatokea wakiwa wamevaa, wanawake kama mashela meupe yanang'aa, wanaume kama suti nyeupe wanapendeza, wanang'aa, wanaingia kwenye magari, alafu wanaendesha magari yao. Nikasema wow, hii ndiyo iliyosalia. Nimewatoa kwenye mapango, na wale niliowaona kwenye mti mkubwa ulio mkubwa kuliko mbuyu, nikanyosha mkono kiganja kama kwa namna ya upanga, alafu ule mti ukapasuka katikati, ukatengeneza njia. Alafu nikapeleka tena mkono, nikapambana ule moshi mkali, alafu mkono ukanenepa wa kulia, alafu wakakimbia tena kwenye vidole vyangu tena, alafu wakaja mpaka kwenye karibu na kwenye bega, nikawarusha tena. Mungu akaniambia fanya mara 7, nikafanya mara 7 hivyo. Alafu wakatoka wengi na wenyewe wakafunikwa na vazi kutoka juu jeupe, alafu wakatokea wamevaa tena suti nyeupe zinang'aa, alafu na wanawake wakavaa mashela meupe, magauni yanang'aa sana, wanapendeza, alafu wanaingia kwenye nyumba zao za kisasa mpya. Nataka nikwambie, kaburi lolote lililomkamata ndugu yako au wewe mwenyewe au mwanao mpenzi wako, leo lazima limwachie. Leo lazima limwachie. Leo lazima limwachie. Leo lazima limwachie. Ule msemo wangu inaosema mahali hapa wachawi ni kama sisimizi, huu ndio wakati wa kutimia sasa.
Nasema huu ndio wakati wa kutimia sasa. Sikiliza, umeumia vya kutosha, umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umefanya kazi zingine hata usizozipenda kwa kutokujua, ili yumkini maisha yako yachomoke. Wapi? Sasa unakwenda kuchomoka. Sasa unakwenda kuchomoka. Sasa unakwenda kuchomoka. Bwana ameniambia nikukomboe katika mikono ya adui zako. Nikukomboe katika mikono ya adui zako. Kizazi chako kimechukuliwa, kimefungwa kwenye mapango. Nataka nikwambie, utazaa mpaka utafunga. Utazaa mpaka utafunga. Kwa nini Bwana alikuacha usizae kwa muda wote huo mpaka leo usikie ujumbe huu? Kwa nini Bwana alizuia zuia njia nyingi usishike mtoto? Wakati mwingine timing zenu mnakosea, wakati mwingine mnapatia, lakini ghafla vitu vinaporomoka. Kwa nini mpaka leo? Haya ndio majira yako. Haya ndio majira yako. Kwa nini Bwana amezuia vitu vingi? Wahudumu, naomba muwe stand by.
Hazai, hazai tena. Nilishasema hazai. Hazai. Hazai.
Ninachompenda Mungu kwenye mafunuo, unapoleta mafunuo lazima waaibike adui. Lazima waaibike adui. Nakwambia tena, adui zako wataibika. Ni kweli umekuwa na dini kwa miaka mingi, mbona umebaki vile vile? Umekuwa na dhehebu lako, mbona umebaki vile vile? Sizungumzii dhehebu lako Bwana, sizungumzii dini yako Bwana, sizungumzii kusanyiko lenu Bwana, sizungumzii mapokeo yenu Bwana, nazungumza habari za siri ya Mungu. Mwanamke yule atakuwa sababu ya wengine wengi kuzaa baada ya ibada ya leo.
Hazai mpaka anakufa huyu. Hazai mpaka anakufa.
Kwa nini azai? Kwa nini azai?
Anakufa huyu.
Kwa nini afe?
Hazai.
Kwa nini afe?
Tushafunga. Tushafunga. Tushafunga.
Kimsingi yule tayari walishaionja roho yake. Anaposema azai anakufa huyu, huo yani ni wale waliokuwa wamekamata roho wanataka wakaifungie sasa, wammalize. Hafi yule na atazaa yule. Aufi wewe na utazaa wewe.
Atakufa.
Aufi wewe na utazaa wewe.
Atakufa.
Sikia, Bwana alishaniambia ya kwamba sio watu wawili watatu, ni maelfu ya watu nina kazi ya kuwakomboa. Ni maelfu ya watu nina kazi ya kuwafungua. Nimesimama kwa niaba ya Mungu, sio kwa nafsi yangu mwenyewe. Mimi kama prophet sina cha kujivunia hapa. Ninaleta ule ujumbe ambao Bwana alinipa na akanipiga kwenye masikio yangu, akaniambia nenda kafanye sawa sawa.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMtv.